Alipofika mji ule Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wamwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja tena haraka, ni mpole naye amepanda punda na mwana punda. Wanafunzi walifurahi, wakatanda na nguo zao, na wengine wakayakata matawi wakatandaza njiani. Yesu alipofika mji ule Yerusalemu, aliwatuma wanafunzi wamwambie binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja tena haraka, ni mpole naye amepanda punda na mwana punda. Wanafunzi walifurahi, wakatanda na nguo zao, na wengine wakayakata matawi wakatandaza njiani. Waliimba hosi hosiana, waliimba hosi hosi hosiana, Mwana wa Daudi ndiye ajaye kwa jina lake Bwana, mbarikiwa mwenye sifa, mtukufu ndiye Bwana. Waliimba hosi hosiana, waliimba hosi hosi hosiana, Mwana wa Daudi ndiye ajaye kwa jina lake Bwana, mbarikiwa mwenye sifa, mtukufu ndiye Bwana. Baada ya muda mfupi Yesu aliingia hekaluni, wakuu na makuhani wote walimwendea Yesu, akaanza kuwaambia, ole wao Mafarisayo, mnaowadanganya watu kuwahubiri neno langu, kwa nje mwaonekana kama vile wakamilifu, na kumbe ndani yenu mmejaa unyang'anyi. Baada ya muda mfupi Yesu aliingia hekaluni, wakuu na makuhani wote walimwendea Yesu, akaanza kuwaambia, ole wao Mafarisayo, mnaowadanganya watu kuwahubiri neno langu, kwa nje mwaonekana kama vile wakamilifu, na kumbe ndani yenu mmejaa unyang'anyi. Wote imba hosi hosiana, imba hosi hosi hosiana, Mwana wa Daudi ndiye ajaye kwa jina lake Bwana, mbarikiwa mwenye sifa, mtukufu ndiye Bwana. Wote imba hosi hosiana, imba hosi hosi hosiana, Mwana wa Daudi ndiye ajaye kwa jina lake Bwana, mbarikiwa mwenye sifa, mtukufu ndiye Bwana. Wote imba hosi hosiana, imba hosi hosi hosiana, Mwana wa Daudi ndiye ajaye kwa jina lake Bwana, mbarikiwa mwenye sifa,